Ndiye anatoa Ruto katika serikali, sababu Ruto ameshindwa kuongoza nchi na Raila ameingia ndani ya serikali, ameona Ruto venye ameshindwa. Na wacha kudanganywa hapa. Hata mimi naambia wale watu wanasema wako ndani ya serikali, the only person atatoa Ruto ni Raila Amolo Odinga, hakuna mtu mwingine unless Raila amekufa. Sababu ukiangalia ile upinzani, wale watu wengine hawajielewi. Kama ni Matiang'i ni muoga, kama ni Kalonzo ni muoga, kama ni Martha Karua ni muoga.
Kabisa. Kabisa.
Ukiangalia hao walio wetu wengine wa Democrat wanataka waendoziwe. Siasa hakuna kuwa endorse. Mudavadi failure. Wetangula failure.
Mkubwa.
Ni afadhali hata unani Natembeya anaongea kwa lugha ya Waluhya.
Hapo.
Sasa mimi nasema hivi, Mr. Speaker, mimi si mtu ambaye mimi nitanunuliwa na mwanasiasa nikuje nisifu mwanasiasa hapa. Hakuna siku. Na wale wamenipigia simu hapa, mnajua siendangi kwa ofisi ya mwanasiasa nikuje msifu hapa. Tunaangalia uongozi bora. Hao wazee wanapotoka, mayouth sisi tutakuwa wapi? Lazima tuangalie uongozi ambayo tukiwachwa tutajitegemea. Lakini unasifu mwanasiasa ambaye mnataka mimi nisifu Mudavadi ambaye yeye anakula na hata Vihiga kwao hakuna barabara ya lami.
Kweli kweli.
Na yeye anajiita prime minister. Nashukuru Raila Amolo Odinga amesema he is only prime minister, hakuna mwingine na Raila peke yake. So mimi najua mtu atatoa Ruto ni Raila Amolo Odinga.
Kabisa.
Ruto ameshindwa na ameshindwa na ameshindwa. Mambo ya Suluhu. Suluhu ajui kampeni nini. Suluhu hakuwahi tumia pesa yako kampeni. Na Suluhu asitutishe. Tunaweza hack Tanzania mzima mpaka nini yao ya jeshi. Tunaweza ihack sisi hapa Kenya. Suluhu anafaa tuheshimu kama Wakenya. Hatuwezi endelea upinzani wanapotoa sauti wanashikwa, wanawekwa jela kwani ati wanawekewa treason. Hapa Ruto alijaribu. Ni kwa nini Ruto alileta Raila karibu? Si aliambia Raila atamshtaki na treason. Huyu Gachagua anaongea saa hii. Aliambia Raila atamshika ampeleke jela. Saa hii Gachagua ndo anatafutwa. So ukweli ni kwamba Kenya, Afrika mzima na East Africa, ukweli ni kwamba sisi tusiposimama imara, na msiangalie Kenya tu, tuangalie pia nchi nyingine, sababu Tanzania inategemea Kenya, Uganda inategemea Kenya. So wakati hiyo nchi nyingine inapitia ile changamoto inapitia, Kenya pia mjue hiyo ndio changamoto sisi tunapitia. Hao tunapigania masimu because they are tumocrat. Ruto ameshindwa na uongozi, na Ruto anaposhindwa na uongozi anaambia ule mwingine, ambia watu nimewashinda. Ruto hajashinda. Raila anatoka very soon. Raila atakapomwacha ndiye atajua kweli hii nchi iko na wenyewe. Asanteni sana.
Kabisa Ibrah.